Huyu mtoto tunatafuta wazazi wake. Ni mtoto ako na afya mzuri, ni mtoto mzuri. Mnaona huyo mtoto wewe yako? Eh? Unataka hii? Wale mnatizama huyu mtoto nilimrescue pale Kware, alikuwa ameuzwa kwa mama mwingine, alikuwa amenunua 50,000. Wanaiba watoto. Alikuwa na run daycare. Na hiyo daycare ni kama ni ya biashara ya kuiba watoto wa watu, wanauza kama omena. Ulimpea pesa ngapi ndiye akakupea huyo mtoto? Alikupea pesa? Ulimpea pesa ngapi? 50,000. Ndiye akakupatia mtoto akakuuzia? Mbona huyu mtoto amelala kwa floor? Mbona mtoto amelala kwa floor? Eh? Huyu mtoto ni wako? Huyu mtoto amelala kwa floor ni wako? Eh? Wewe ndio mwenye kuzaa. Ngoja usiguze mtoto, wenyewe wako hapa. Kwa wale ambao mnanitizama, hao watoto ndio wale ambao ni rescue jana usiku. Nilipokea ripoti kwamba aliyewachukua akauziwa, alianza kugonjeka, akaambiwa huyu mtoto aliuziwa 50,000 ndiye anafanya anagonjeka. Wakati nile kumrescue nikapata pia kuna huyu mwingine na wote ni kama ni wa kuuzwa. So niliwa rescue, tukaleta polisi, tukashika hao suspect wawili ambao wako hapa Fila Police Station. Mtoto vile mnamuona, ni mtoto anakaa miaka 2 na aliyekuwa naye alikuwa ameuziwa 50,000. Tukae kwa wale ambao mnanitizama, nilipo rescue ule mtoto mwingine pia nilipata huyu akiwa kwa hiyo nyumba, akiwa ameuzwa kwa hiyo nyumba 50,000. Nikamrescue pia nikaokoa huyo mtoto. Huyu mtoto bado wazazi wake hawajapatikana. Tafadhali, huyu mtoto niliweza kumrescue. Ile siku niliokoa yule mwingine alikuwa ameuzwa 50,000 na huyu pia nikamuokoa. Hadi wa leo bado tunaendelea kutafuta wazazi wake, mama yake. Kama ulipoteza mtoto, tafadhali nitafute, kwa sababu mtoto anafaa kwenda kukaa na wazazi wake, mtoto anafaa kwenda kukaa na mamake. Mnakuona wewe ni kazuri. Mami sasa. Kamenona saa hii. Hey. So mtoto ndio huyu ako kwa home na we need someone to help us locate his parents. Share widely. Nataka msaidie kutafuta mama ya huyu mtoto. Huyu mtoto nilimrescue kutoka Kware. Nataka ile. Eh? Mtoto anakaa miaka ngapi? Madhe. Huyu mtoto anakaa miaka ngapi madhe? Anakaa miaka ngapi huyu mtoto?
Huyu mtoto kulingana na vile naona anaelekea miaka 2.
Mtoto anaelekea miaka 2. So kama kuna mtu amepoteza mtoto ambaye anaelekea miaka 2, usiogope, njoo. Tulimrescue pale Kware, alikuwa ameuzwa pia 50,000 na tukamleta kwa hii home, aletwa na maafisa wa polisi. Sasa mtoto ako sawa. Huyu mtoto alikuwa amekonda na alikuwa mgonjwa, alikuwa anawekwa kwa baridi. Kwa sasa hivi ako sawa, wanakula vizuri, amenona, ameongeza weight, so ako kwa home. So ndio huyu hapa. Huyu mtoto tunatafuta wazazi wake. Ni mtoto ako na afya mzuri, ni mtoto mzuri. Mnaona huyo mtoto wewe yako? Eh? Unataka hii? Hata mtoto aongei, sasa hata hatujui jina yake. Sasa mmempea jina gani? Lin. Huyu anafaa kuitwa Bahati. Sababu ako na bahati tuliweza kumuokoa ama malaika. So kama unajua mzazi wa mtoto, please reach out tuweze kusaidia huyu mtoto. Sawa.
Kama mtu anayetaka kututembelea, kutusupport, namba yangu ya simu ni 0714 292 148, ama unaweza ingia kwa page inaitwa Kiota Foundation Kenya. Tuko kwa page, na pia ukienda kwa page utapata hata website yetu. Mungu awabariki sana kwa kazi mzuri pia kwa wananchi.